Kosea jambo gani?
Okay. Unaweza ukawa binadamu usiwe na ubinadamu.
Hapana. Ukishakuwa binadamu lazima una ubinadamu.
Una ubinadamu.
Ndio maana pale tu Ndio.
Mimi nikikukata mkono na ubinadamu.
Ndio una ubinadamu. Ila ni kuna hali ambazo zimekufanya wewe ukanikata mimi mkono.
Jamaa, Ukisikia mtu anasema siku hizi hakuna ubinadamu.
Ndio. Kwa sasa hivi watu wengi tunapenda kutumia neno hakuna ubinadamu kwa sababu tunamaanisha kwamba mtu anafanya kitu pasipokuwa na utu ndani yake. Unajua, unapokuwa na utu unakuwa na hali ya huruma.
Kwa hiyo kumbe kwa hiyo ubinadamu na utu ni tofauti.
Kuna utofauti ila vinaingiliana. Huwezi ukavitenganisha.
Kumbe unaweza ukawa na ubinadamu ukakosa utu.
Hapana.
Huyu mwanasaikolojia ananichanganya.
Unakuwa na utu.
Kwa hiyo ina maana okay, kunaweza kukaa na watu ambao hawana utu.
Sasa swala ukija kwenye swala la utu, binadamu lazima awe na utu. Pale tu unapozaliwa unakuwa na utu. Ila kuna changamoto ambazo utakazokutana nazo au mtu ambazo anakutana nazo zinauondoa ile hali ya kuwa na utu, hali ya kuwa na huruma ndani yako.
Zinauondoa utu. Ndio nakuuliza, hawa walioua huyu Kalawiti mtoto wake ambaye akafa wana utu?
Maana Ndio. Tunasema wanao utu ila kuna namna, kuna vitu ambavyo vimewaingilia kati.
Okay. Okay, Jennifer Kalimani ni mwanasaikolojia na hiyo ni taaluma yake, ndicho ambacho amebobea na amesomea, ukiwa ni mtazamo wa aina hiyo. Kama una mtazamo wote tuandikie pale Facebook, Instagram kwa jina la East Africa TV. Tuelekee mkoani Singida kwa mwanahabari wetu Mika Ramadhani. Pale mkoani Singida ndiko lile tukio lilitokea la mganga anayetuhumiwa kuua takribani watu 10 wakiwemo takribani watu watatu ama wanne ambaye aliwazika wakiwa hai. Mika Ramadhani akipiga mjadala na wadau wa Singida.